Mambo yanaendelea kuwa mabaya pale Uganda. Mambo yanaendelea kuchemka. Maandamano yako kila kona. Natumai mnaelewa kila ambacho kinaendelea Uganda. Uganda walimaliza uchaguzi, ila yule kiongozi ambaye aliweza kutangazwa kuwa ameongoza, ambaye ni Yoweri Museveni, siye kiongozi ambaye wa Uganda wanamtaka na si kiongozi ambaye walimchagua. Na hii imepelekea Wauganda wengi sana kutokea mabarabarani, kutokea kwenye miji, kuandamana kila pande. Lengo lao ni kuhakikisha kuwa Yoweri Museveni ameondolewa katika hicho kiti ambacho amekinyakua mara hii tena. Yoweri Museveni ameongoza sana pale Uganda. Na ukisikia kila ambacho wa Uganda wanakisema ni kuwa wamechoka. Hawamtaki tena katika uongozi. Maana katika hiki kipindi ama hivi vipindi ambavyo ameviongoza pale Uganda, hakuna lolote ambalo amelifanya. Leo hii Museveni akaitwa na akaambiwa kuwa hii miaka yote ambayo umeiongoza Uganda, ni kipi ambacho umekifanya cha maana ambacho hata mtu akikuuliza unaweza simama ukasema kuwa tangu uongozi wangu nimefanya hili, nikafanya hili, nikafanya hiki, nikatengeneza kile. Hana. Kazi yake ni kujinufaisha na familia yake na wale wale tu machawa wake. Pesa ambazo ni za kuwekeza katika masuala ya muhimu ya serikali ambayo yatakayoinua uchumi pale Uganda, Museveni anaamua kuyatumia yeye na familia yake. Na ndio maana leo hii wa Uganda wameamua na kusema kuwa enough is enough. Hatumtaki tena Yoweri Museveni. Kile kile ambacho kiliweza kutendeka pale Tanzania ndicho hiki hiki ambacho tumekiona kinatendeka Uganda. Na ndio maana mimi mara mingi sana huwa nawaambia kuwa Afrika nzima iko na shida. Maana uchaguzi uliweza kufanyika, ila matokeo yanayotangazwa ni tofauti. Hicho hicho ndicho kilitendeka Tanzania. Leo hii kuna picha ambazo zinaendelea kutokea za siri. Watu wanaonekana wakipiga kura, si hata kupiga, wakimark zile karatasi za uchaguzi. Mtu anapewa karatasi karibu 100, anasahihisha. Lengo ni kuhakikisha kuwa Museveni ameibuka mshindi. Na hilo walilifanya kwa sababu endapo wataambiwa hizo kura ambazo mlihesabu ziko wapi, kukuwe na kura ambazo zilihesabiwa. Hizo video zimetembea kwa mtandao. Watu wameonekana wakiwa katika kikundi, kazi yao ni kumark hizo karatasi na kuweka kwenye ballot box. Na hiyo ndio kazi ambayo ilikuwa inaendelea ile siku ya uchaguzi na ile siku ya kuhesabu kura. Baada ya wao kuhesabu kura na kupata kuwa Yoweri Museveni ameshindwa kwa umbali sana, hicho ndicho kitu ambacho waliamua kukifanya, kuchukua zile karatasi za kupiga kura na kusahihisha ili kuhakikisha kuwa Museveni ameibuka mshindi.
Ndicho tulichokiona pale Tanzania wakati wa uchaguzi. Watu walionekana wakiwa na makaratasi ya kupiga kura wakisahihisha na kuweka kwenye ballot box. Na ndio maana hii Afrika iko na shida. Maana wananchi wenyewe hawapewi haki ya kuchagua yule kiongozi ambaye wanamtaka. Hawapewi uhuru wa kumchagua yule ambaye wameona kuwa ikiwa tutamweka huyu mamlakani, kuna namna moja ama ingine atatusaidia. Lakini kazi imekuwa ni viongozi kujiteua wenyewe. Kazi imekuwa ni viongozi kujiweka mamlakani wao wenyewe. Je, ni nani ataisaidia Afrika? Maana leo hii ama muda huu Kenya pia wanaendelea na kampeni. Maana mwaka ujao 2027 pia kutaenda kuwa na uchaguzi. Na kuna uhakika kuwa hiki ambacho tumekiona kutokea Tanzania kukuja Uganda ndicho hicho hicho ambacho kitaonekana Kenya. Maana fununu zinasema kuwa hicho ndicho ambacho kitatendeka. Tuliona Watanzania wakitokea katika maandamano, ila Samia Suluhu Hassan akawazidi. Walipojaribu mara ya pili, ya tatu, ya nne, ikashindikana. Wakaamua kubaki kwa nyumba na wakaamua kuandamana kwenye mitandao. Hadi leo hii tunawaona Watanzania wakiandamana katika mitandao. Wanaingia katika TikTok, Telegram, mitandao yoyote ile, unawapata kwa kikundi wakitoa maneno, wakieleza kile ambacho wamekipitia na kile ambacho kinawamaliza kama taifa. Je, hii mitandaoni itawasaidia? Watapata haki yao? Hilo ndilo swali. Na mkiona Uganda tangu Yoweri Museveni atangazwe kuwa kiongozi, watu wametokea kwenye maandamano, ila Yoweri Museveni anaenda kuwazidi kulingana na vile mambo yanaendelea pale. Yoweri Museveni anaenda kuwazidi na wataenda kutolewa wote katika miji na mitaa. Wao sijui pia kama watarudi kwenye mitandao kuandamana pale ama watafanya vipi. Ila hacha tuendelee kuangazia kile ambacho kinaendelea pale, tuweze kuona ni kipi ambacho kitatendeka, kama wananchi watashinda waweze kupewa haki ambao wanaitaka, ama Yoweri Museveni atawazidi. Maana mara mingi tumeona Uganda wakijaribu kumuondoa Museveni mamlakani wanashindwa. Hii si mara ya kwanza. Mambo ni mengi, nakuambia mpendwa, mpenzi mtazamaji, nikuombe tu jambo moja. Kama huja subscribe kwenye YouTube channel, tafadhali subscribe, niweke like kwenye hii video. Yanayoendelea ulimwengu huu ni mengi, na yote tutayasikiza hapa hapa kila siku, kila muda, yasije yakakupita. Endelea kuyaangazia, tuone kama haya mataifa ya Afrika yanaweza kusaidika.